Kuja kusema nani anaendelea kwenye awamu muhula, kwenye awamu mpya, ni yeye mwenyekiti wetu anatakiwa atuwekee chama sawa, kisimamie utaratibu. Nafahamu washauri wanaweza kuwa wengi, hakuna huyo ni mpuuzi na nini, unajua, na sasa wanasema vitu vingi vya uongo, hawa wanamgombea. Hakuna mgombea bwana, mimi nimeshawaambia kwenye hili jambo, mimi niko peke yangu. Kwanza hata watu wanaogopa kuongea na mimi, kwa ni vizuri nikalisema hivyo. Sasa nimeeleza kwa mtiririko kutoka mwaka 2015 na nimeweka maelezo mengi zaidi ya 20 nafika 30 kwamba nampenda na kumheshimu Mama Samia, lakini kwa utamaduni, desturi, kanuni na katiba za chama chetu, mama hatakiwi kuwa mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kipindi hiki. Na msingi ni mmoja, mama amekuwa makamu wa rais, Mungu akampromote akawa rais. Tunapokwenda kwenye kubadilisha awamu, tunakwenda kusema tumewaletea hawa, tutakimbia kwa mwendokasi huu mpya, watakuja kubadilisha mambo hivi. Na ndio sababu zilizofanya Mkapa akashinda baada ya Mwinyi, ndio sababu zilizofanya Kikwete akashinda baada ya Mkapa, licha ya kwamba mwaka 2005 kuna stori yake nyingine, lakini mbele ya umma ilikuwa regime change. Ndio kilichofanya John Pombe Magufuli akashinda mwaka 2015, na wananchi walikuwa wakisema e bwana, ujamaa mzuri sana, lakini akiingia kwenye CCM atabadilika, watamshinda, kwa sababu hata umma ulikuwa unasema huyu aliyeletwa ni wa tofauti, hata ni mtu wa tofauti. Ndio mantiki, mwaka wa 10 unapofika tunaleta mtu wa tofauti tofauti na wale waliohudumu katika miaka 10 iliyopita. Sasa wewe ujiulize, tunafanya mabadiliko ya uongozi mwaka 2020, John Pombe Magufuli anaendelea kwa sababu ni muhula wake wa pili na kwamba amefanya kazi vizuri, na mimi ndo nilitangaza fomu, nilisema mtu yote atakuja kuchukua fomu ni kipindi ni hiki. Akasema ataendelea na nani? Na makamu wake na waziri mkuu wake. Wamekuja mpaka elfu mbili na ngapi na 25. Nikasikia siku moja Mheshimiwa Rais ametuambia, bwana huyu ndugu Mpango ameniandikia barua anataka kujiuzuru. Mimi nikashtuka kidogo, niko Havana kule, nikasema kwa nini rais amesema?